Juu. Tomasi akamoboria, Omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu. Neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregiasie.
Yes, karibu tena rafiki na msikilizaji wa AWR Tanzania unayefuatilia kupitia Hope Channel Tanzania. Huu ndio wasaa mzuri wa kuweza kufuatilia kipindi kile bora kabisa, kipindi cha Kumi Bora. Asanteni sana kwa wale ambao huwa mnanipigia simu baada ya kipindi. Sasa tatizo tu ni kwamba kuna marafiki nikiwa kwenye kipindi sasa hivi wanaanza kunibipu. Yaani ndio ambako ninashangaa kwamba kwa nini unanibipu alafu nikipokea nikipiga hauongei chochote. Yaani najiuliza imekuwaje jamani? Namba yangu hii ambayo ya kupokea kura, sawa, ninapokea pia simu kwa watu ambao wananipigia kunipongeza na kunishauri mashauri, kuniambia namna gani ambavyo wanahitaji kipindi cha Kumi Bora kiendelee. Asanteni sana kwa wale ambao hufanya hivyo na asanteni sana kwa wale ambao hupiga kura mara nyingi sana kupitia namba yetu hii ya 0711 28 78 28. Mimi ni Prince Emmanuel, ninakukaribisha tena siku ya leo kwa sababu kura yako imefanikisha hizi nyimbo 10 za siku ya leo ziweze kuingia katika chati ya Kumi Bora. Leo kuna listi kubwa sana ambayo natamani sana uweze kuifuatilia kwa uzuri, unayenisikiliza pamoja na kunitazama. Endelea kusalia hapo, baada ya mapumziko mafupi nitarejea nikwambie hali ikoje.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Yes, katika nafasi ya 10 juma hili kutokana na kura yako kwa namba yetu ya 0711 28 78 28. Yaani kwa wale ambao wamekuwa wakinipigia simu, hivi tunapigaje kura? Utaratibu ni mrahisi sana. Alafu share na wengine. Kuna rafiki ananiambia tu, mimi nataka wimbo namba 7 uwe namba 1. Ah, rafiki, sasa wewe hujapiga kura. Kura ni kwamba nitumie ujumbe mfupi, andika mimi naitwa fulani fulani, niko sehemu fulani, naomba wimbo fulani uingie kwenye chati ya 10 bora, umeimbwa na waimbaji fulani. Basi, yani ujumbe namna hiyo tu hapo hivyo, ukiutuma basi utakuwa umeweza kupiga kura yako. Jina la wimbo na jina la walioimba wimbo huo. Usisahau kuniambia pia wewe ni nani rafiki yangu. Asante sana kwa wale ambao wamepiga kura. Nafasi ya 10 sasa imefanikisha kuweza kuikamata kwaya ya King'ongo SDA na wimbo unaosema Niacheni Niseme. Juma hili King'ongo amekamata nafasi ya 10 na nafasi ya 9 imekwenda kwa Abahambi. Wanatokea hapa hapa Dar es Salaam na wimbo unaosema Nipe Nafasi. Katika nafasi ya 8 Hosana Family na wimbo unaosema Angani katika nafasi ya 8. Asanteni sana kwa wale ambao wamerudisha tena kundi zuri la Hosana Family kurejea katika chati ya 10 bora. Lakini pia nafasi ya 7 imekwenda kwa Zabron Singers na wimbo unaosema Unaendeleaje. Unaendeleaje? Wewe ambaye umekaa hapo nyumbani, ambaye hutoi zaka, umekaa tu wewe unategemea tu kanisa liendelee kukua.
Hautoi sadaka kanisani, unaendeleaje hapo hivyo? Nafasi hiyo ya saba juma hili. Lakini katika nafasi ya sita imekamata na kwaya ya Mbiu na wimbo unaosema wa Amaleki. Katika nafasi hiyo ya sita, wimbo unaosema wa Amaleki, kwaya ya Mbiu. Naona wameendelea kubaki king'ang'anizi katika chati kubwa ya 10 bora. Tangu walipoingia katika chati ya 10 bora, naona wameendelea hivyo kuendelea kuhamasishana kupiga kura za kutosha kabisa. Na nafasi ya sita ndio wamekamata juma hili. Nafasi ya tano imekwenda kwa Mlimani SDA Kwaya, ikiwa ni ingizo jipya. Kwaya ya Mlimani iko hapa hapa Dar es Salaam. Sikiliza, taarifa nilionayo ni kwamba kwaya ya Mlimani bwana wamekwisha kutoa video, album yao mpya kabisa ambayo wameitoa mwaka huu. Unaweza kuifuata katika YouTube channel yao ya Mlimani SDA Kwaya. Sasa wimbo ambao umeingia katika chati ya 10 bora katika nafasi ya tano ni wimbo unaosema Wajibu. Vijana wanasema kichupa kipya kabisa. Hebu tazama nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5 hiyo, alafu tukabarikiwe kwayo. Nitarejea hivi nikufahamisha nafasi ya 4 mpaka nafasi ya kwanza. Mimi ni Prince Emmanuel, unaweza pia ukanitafuta kupitia Instagram account yangu ya UnclePrince_MC.
Niacheni niseme niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Niacheni niseme niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye Dhambi. Naposikia mguso toka ndani, nisitende dhambi, lakini najikuta siwezi, ninatenda dhambi. Kwa hali hiyo ninajichukia, najiona mdhambi. Kwa hali hiyo ninajichukia, najiona mdhambi. Nipe nafasi nyingine, nisaidie nibadilike. Waweza badilisha kila kitu, nisitende dhambi. Nipe nafasi nyingine, nisaidie nibadilike. Waweza badilisha kila kitu, nisitende dhambi. Wengi wetu tunapigania tusife kama maskini. Tunapokosa nafasi za kazi, tunatenda dhambi. Twafanya hata kuumizana, tunatenda dhambi. Kwa hali hiyo tunajichukia, twajiona wa dhambi. Kwa hali hiyo tunajichukia, twajiona wa dhambi. Nipe nafasi nyingine, nisaidie nibadilike. Waweza badilisha kila kitu, nisitende dhambi. Nipe nafasi nyingine, nisaidie nibadilike. Waweza badilisha kila kitu, nisitende dhambi. Nipe nafasi nyingine, nisaidie nibadilike. Waweza badilisha kila kitu, nisitende dhambi. Dunia inaelekea kufunga historia yake. Ujira utatolewa kwa watenda mema na mabaya. Waovu watakimbia wakiona uso wa Bwana, bali washindi tutamlaki mawinguni. Dunia inaelekea kufunga historia yake. Ujira utatolewa kwa watenda mema na mabaya. Waovu watakimbia wakiona uso wa Bwana, bali washindi tutamlaki mawinguni. Angani itakuwa sherehe, angani patapendeza sana. Watakatifu tutafurahi kuungana nalo jeshi la malaika. Kila sayari tutapita tukielekea mbinguni. Angani itakuwa sherehe, angani patapendeza sana. Watakatifu tutafurahi kuungana nalo jeshi la malaika. Kila sayari tutapita tukielekea mbinguni.
Wa dunia ndio utakuwa mwanzo wa furaha. Safari ya ukombozi itakuwa imekamilika. Nawe ndugu, ipige vita ile ya kiimani, tukafaidi mazuri yalo andaliwa. Mwisho wa dunia ndio utakuwa mwanzo wa furaha. Safari ya ukombozi itakuwa imekamilika. Nawe ndugu, ipige vita ile ya kiimani, tukafaidi mazuri yalo andaliwa. Angani itakuwa sherehe, angani patapendeza sana. Watakatifu tutafurahi kuungana nalo jeshi la malaika. Kila sayari tutapita tukielekea mbinguni. Angani itakuwa sherehe, angani patapendeza sana. Watakatifu tutafurahi kuungana nalo jeshi la malaika. Kila sayari tutapita tukielekea mbinguni. Angani itakuwa sherehe, angani patapendeza sana. Watakatifu tutafurahi kuungana nalo jeshi la malaika. Kila sayari tutapita tukielekea mbinguni.
Unakumbuka jinsi ulikuwa mtu mzuri,
Unaendeleaje?
tukakuita church boy, tena mtu wa Mungu,
Unaendeleaje?
Unakumbuka jinsi ulikuwa mtu wa wema,
Unaendeleaje?
tukakuita church girl, tena mtu wa Mungu.
Unaendeleaje?
mtu wa watu, mwenye kujali, mwenye upendo mwingi. Ulifurahisha wanadamu na Mungu wa mbinguni. Nawaza Naomi, safari ni ya wote, naendeleaje? Furaha yangu mimi nione tupo wote, safari ni pamoja.
Unaendeleaje na maombi yako kwa Mungu?
Unaendeleaje?
Unaendeleaje na ibada yako kwa Mungu?
Unaendeleaje?
Unaendeleaje na sadaka zako kwa Mungu?
Unaendeleaje?
Unaendeleaje na imani yako kwa Mungu?
Unaendeleaje?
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 Unakumbuka enzi ulikuwa shemasi wetu,
Unaendeleaje?
mzee wa kanisa, mchungaji, bawabu wetu.
Unaendeleaje?
Je, wakumbuka jinsi ulipenda neno la Mungu?
Unaendeleaje?
Kwenye makambi kanisani pote tulikuona.
Unaendeleaje?
Waendeleaje na ndoa ya ujana wa siku zako? Ulitutia na moyo tutumike kwa ujasiri. Nawaza Naomi, safari ni ya wote, naendeleaje? Furaha yangu mi nione tupo wote, safari ni pamoja.
Unaendeleaje? Unaendeleaje? Unaendeleaje na maombi yako kwa Mungu?
Unaendeleaje?
Unaendeleaje na ibada yako kwa Mungu?
Unaendeleaje?
Unaendeleaje na sadaka zako kwa Mungu?
Unaendeleaje?
Unaendeleaje na imani yako kwa Mungu?
Unaendeleaje?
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 Unaendeleaje? Unaendeleaje mchungaji wangu? Unaendeleaje? Unaendeleaje rafiki yangu? Unaendeleaje? Unaendeleaje mshiriki mwenzangu? Unaendeleaje? Unaendeleaje kiongozi mwenzangu? Unaendeleaje?
Unaendeleaje?
Safarini jangwani kulikuwa na vitisho vikali, wema wa Mungu ulionekana, akawatia nguvu. Maadui walipowakabili walisimama imara, walimtegemea Mungu hadi mwisho wa mwendo. Safarini jangwani kulikuwa na vitisho vikali, wema wa Mungu ulionekana, akawatia nguvu. Maadui walipowakabili walisimama imara, walimtegemea Mungu hadi mwisho wa mwendo. Waamaleki wa Gibeoni walikimbia majeshi ya Israeli, twayajua matendo ya Bwana alivyowakomboa. Mungu ni mwenye nguvu siku zote, usihofu msafiri, pambana ufike mwisho, ushindi ni wa Mungu huko juu, huko juu. Waamaleki wa Gibeoni walikimbia majeshi ya Israeli, twayajua matendo ya Bwana alivyowakomboa. Mungu ni mwenye nguvu siku zote, usihofu msafiri, pambana ufike mwisho, ushindi ni wa Mungu huko juu, huko juu.
Japo vikwazo ni vingi njiani, tunaye mtetezi. Mashujaa wa imani ndio wataoingia Kanaani. Adui amesetwa chini, jemedari ni Kristo. Duniani yakini tu wageni na tena wapitaji, japo vikwazo ni vingi njiani, tunaye mtetezi. Mashujaa wa imani ndio wataoingia Kanaani. Adui amesetwa chini, jemedari ni Kristo. Waamaleki wa Gibeoni walikimbia majeshi ya Israeli, twayajua matendo ya Bwana alivyowakomboa. Mungu ni mwenye nguvu siku zote, usihofu msafiri, pambana ufike mwisho, ushindi ni wa Mungu huko juu, huko juu. Waamaleki wa Gibeoni walikimbia majeshi ya Israeli, twayajua matendo ya Bwana alivyowakomboa. Mungu ni mwenye nguvu siku zote, usihofu msafiri, pambana ufike mwisho, ushindi ni wa Mungu huko juu, huko juu. Wajibu wa kila mtu ni kujihusisha. Maana Yesu anarudi. Ahadi yenye heri inatangazwa
Kwa wale
wafanyao kazi ya Mungu.
najua bado kitambo ile ahadi ifike, ahadi iliyosemwa tangia enzi na enzi, ahadi kwa watakatifu, ahadi ya kukombolewa na kutwaliwa kwa uzima wa milele.
Najua bado kitambo ile ahadi ifike, ahadi iliyosemwa tangia enzi na enzi, ahadi kwa watakatifu, ahadi ya kukombolewa na kutwaliwa kwa uzima wa milele.
Wajibu wa kila mtu ni kujihusisha.
Ni kujihusisha
Maana Yesu
anarudi
rudi. Ahadi yenye heri inatangazwa wafanyao kazi ya Mungu.
inatanga.
Sana kwa maisha aishio mwanadamu duniani akisubiri ahadi, tusije tukajisahau, haraka Yesu anakuja, tusije kutwa kana kwamba hatukujua.
Muda ni mfupi sana kwa maisha aishio mwanadamu duniani akisubiri ahadi, tusije tukajisahau, haraka Yesu anakuja, tusije kutwa kana kwamba hatukujua.
Wajibu wa kila mtu
Ni kujihusisha
kujihusisha
Yesu,
Yesu anarudi. Ahadi yenye heri inatangazwa kwa wale wafanyao kazi ya Mungu.
wajibu wa kila mtu,
Wajibu wa kila mtu ni kujihusisha Yesu, Yesu anarudi.
ahadi hiyo, ahadi hiyo inatangazwa
Ahadi yenye heri inatangazwa wafanyao kazi ya Mungu.
kwa wote.
Haya, baada ya kuweza kusikiliza kwa makini kabisa nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5, nafasi ya 4 juma hili imekamatwa na The Sweet Harmony Tanzania, kundi hili ambalo linapatikana hapa pia Dar es Salaam. Wanaimba vizuri kweli kweli vijana hao ambao wameamua kutumia kile ambacho Mungu amekiweka kwao, kipaji, talanta zao kuweza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nafasi ya 4 wamekamata juma hili, juma lililopita walikamata nafasi ya kwanza, wamekamata nafasi ya 4. Kura ndizo ambazo zinazungumza hapo. Wimbo ambao umekamata nafasi ya 4 unaitwa Kanisa la Mungu kutoka kwao The Sweet Harmony Tanzania, na nafasi ya 3 imekwenda kwa kwaya Karakata na wimbo unaosema Gombo la Isaya, ikiwa ni ingizo jipya kabisa la wimbo kutoka kwao Karakata. Na nafasi ya pili imekwenda kwa Zanzibar. Bwana, hii kwaya nilipoona ninaona kura za kwaya ya Zanzibar, alafu imeandikwa Zanzibar lakini inatokea Musoma. Nikajiuliza, hey, vipi? Ikabidi nimuulize rafiki yangu Zaki Madu pale Musoma pale katika lile jimbo letu la Mara kwamba hivi Zaki, kuna kwaya inaitwa Musoma? Akaniambia usishangae tu, sio Zanzibar tu, hapa Musoma kuna kwaya inaitwa Zanzibar iko Musoma, lakini kuna kwaya inaitwa Pwani pia iko hapa hapa Musoma. Nikasema hivi, kwani watu wa Pwani wao hawajatoa album ili ziweze kupigiwa kura kuingia katika chati ya 10 bora? Hatimaye nimeiona kwaya ya Zanzibar kutoka Musoma. Kwaya inaitwa Zanzibar, Musoma ndipo wanapotokea, lakini katika chati ya 10 bora wameweza kuingia na kupenya katika nafasi ya pili. Tutaweza kuisikiliza hapa hapa katika chati ya 10 bora.
Kanisa la Mungu ni patakatifu sana, kimbilio kwa wote wale walioteswa na mwovu. Ni nyumba ya ibada, kusanyiko la Mungu, kusudi lake ni kutuokoa tutoke dhambini. Kanisa la Mungu Patakatifu sana, kimbilio kwa wote wale walioteswa na mwovu. Ni nyumba ya ibada, kusanyiko la Mungu, kusudi lake ni kutuokoa tutoke dhambini. Bwana yu nyumbani mwake, dunia inyamaze. Tumwabudu kwa kicho na roho, nyuani mwake Bwana. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Bwana yu nyumbani mwake, dunia inyamaze. Tumwabudu kwa kicho na roho, nyuani mwake Bwana. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Njooni kwangu nyote kwa moyo mtulivu sana, mkijawa na Roho, muonekano usio shaka. Wajiuliza vipi uwapo hekaluni? Je, uko pamoja na Yesu au ni mazoea? Njooni kwangu nyote kwa moyo mtulivu sana, mkijawa na Roho, muonekano usio shaka. Wajiuliza vipi uwapo hekaluni? Je, uko pamoja na Yesu au ni mazoea? Bwana yu nyumbani mwake, dunia inyamaze. Tumwabudu kwa kicho na roho, nyuani mwake Bwana. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Bwana yu nyumbani mwake, dunia inyamaze. Tumwabudu kwa kicho na roho, nyuani mwake Bwana. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Ilisomwa zamani, hata leo Linasomwa gombo la Isaya halichoshi kusomwa, litasomwa milele zote. Taa ya miguu yangu ndiyo ufunguo wa fahamu zangu. Taa ya miguu yangu ndiyo ufunguo wa fahamu zangu. Taa ya miguu yangu inaangaza njia zangu. Neno hili la uzima, neno la manabii na mitume, nipe neno, nipe Biblia, ifungue fahamu zangu. Wapandao milimani, shikeni neno mkahubiri. Taa ya miguu yangu inaangaza njia zangu. Neno hili la uzima, neno la manabii na mitume, nipe neno, nipe Biblia, ifungue fahamu zangu. Wapandao milimani, shikeni neno mkahubiri. Nuru inaangaza, yaangaza kote kote, mapitoni mwangu nuru inaangaza, yaongoza uzimani. Taa ya miguu yangu ndiyo ufunguo wa fahamu zangu. Taa ya miguu yangu ndiyo ufunguo wa fahamu zangu. Taa ya miguu yangu inaangaza njia zangu. Neno hili la uzima, neno la manabii na mitume, nipe neno, nipe Biblia, ifungue fahamu zangu. Wapandao milimani, shikeni neno mkahubiri. Taa ya miguu yangu inaangaza njia zangu. Neno hili la uzima, neno la manabii na mitume, nipe neno, nipe Biblia, ifungue fahamu zangu. Wapandao milimani, shikeni neno mkahubiri. Taa ya miguu yangu inaangaza njia zangu. Neno hili la uzima, neno la manabii na mitume, nipe neno, nipe Biblia, ifungue fahamu zangu. Wapandao milimani, shikeni neno mkahubiri. Nipe neno, nipe Biblia, ifungue fahamu zangu. Wapandao milimani, shikeni neno mkahubiri. Nipe neno, nipe Biblia, ifungue fahamu zangu. Wapandao milimani, shikeni neno mkahubiri. Tukumbuke kisa cha Ayubu, shetani alipomjaribu. Ayubu kasimama imara, akimtumaini Bwana. Ijapo alipoteza mali, watoto, kwa kumtumaini Bwana. Ayubu akayashinda majaribu. Tukumbuke kisa cha Ayubu, shetani alipomjaribu. Ayubu kasimama imara, akimtumaini Bwana.
Ijapo alipoteza mali watoto kwa kumtumaini Bwana, Ayubu akayashinda majaribu. Tulia rafiki, tuliza moyo unapokutana na majaribu. Acha Mungu akupiganie na Roho wake akuongoze. Jaribu kamwe halitakupata lisilo kawaida yako. Majaribu kipimo cha imani yetu. Tulia rafiki, tuliza moyo unapokutana na majaribu. Acha Mungu akupiganie na Roho wake akuongoze. Jaribu kamwe halitakupata lisilo kawaida yako. Majaribu kipimo cha imani yetu. Nasi tujifunze kwa Ayubu tunapopitishwa kwenye jaribu. Mume, mke, rafiki wa karibu aweza kukutoa kwa Yesu, ijapo wapitia taabu, mateso, pengine ndugu wamekutenga. Simama kwa Yesu, utayashinda majaribu. Nasi tujifunze kwa Ayubu tunapopitishwa kwenye jaribu. Mume, mke, rafiki wa karibu aweza kukutoa kwa Yesu, ijapo wapitia taabu, mateso, pengine ndugu wamekutenga. Simama kwa Yesu, utayashinda majaribu. Tulia rafiki, tuliza moyo unapokutana na majaribu. Acha Mungu akupiganie na Roho wake akuongoze. Jaribu kamwe halitakupata lisilo kawaida yako. Majaribu kipimo cha imani yetu. Tulia rafiki, tuliza moyo unapokutana na majaribu. Acha Mungu akupiganie na Roho wake akuongoze. Jaribu kamwe halitakupata lisilo kawaida yako. Majaribu kipimo cha imani yetu. Tulia rafiki, tuliza moyo unapokutana na majaribu. Acha Mungu akupiganie na Roho wake akuongoze. Jaribu kamwe halitakupata lisilo kawaida yako. Majaribu kipimo cha imani yetu. Tulia rafiki, tuliza moyo unapokutana na majaribu.
Tulia mama, tulia mpendwa,
Acha Mungu akupiganie na Roho wake akuongoze. Jaribu kamwe halitakupata lisilo kawaida yako.
akuongoze la kawaida yako.
Majaribu kipimo cha imani yetu.
Haya rafiki yangu, asante sana kwa kuwa pamoja nami. Kumbuka tu ya kwamba nambari yangu huyu usijibu. Una shida nipigie ama nitumie ujumbe mfupi, maana nipo kwenye kipindi. Labda tukimaliza ndio tunaweza tukazungumza moja kwa moja. Unaweza ukanipigia simu. Hii namba ni kwa ajili ya kipindi cha Kumi Bora peke yake. Usitume ujumbe kwa ajili ya vipindi vingine. Hii ni kwa ajili ya Kumi Bora tu. Unapoona kipindi cha Kumi Bora ujue basi namba hii unaweza kuipata kwa uzuri kabisa, na ukituma ujumbe hapo wa kura yako na ukishirikisha na wengine. Utaratibu ni kwamba simu moja ama namba moja, namba yangu mimi inatuma kura moja. Yaani hata kama ukiforward wa message 20, sisi tunahesabu ni kura moja. Lakini watu tofauti tofauti, namba tofauti tofauti zikishiriki kuweza kuomba wimbo mmoja, tunazihesabu hizo kura zote, zinakuwa tunaziongeza hapo.
Katika nafasi ya 10 juma hili imekamatwa na kwaya ya Kinyongo na wimbo unaosema Niacheni Niseme, lakini pia Nipe Nafasi kutoka kwa Wabahambi katika nafasi ya 9, na nafasi ya 8 imekwenda kwa Usana Family, Angani ndio jina la wimbo. Unaendeleaje kutoka kwa Zabron Singers katika nafasi ya 7, na nafasi ya 6 imekwenda kwa Mbiu wa Amaleki. Katika nafasi ya 5 Mlimani SDA Choir, ingizo jipya hili na kupenya nafasi ya 5, wimbo uliweza kusikiliza, wimbo unasema Wajibu. Na nafasi ya 4 imekwenda kwa The Sweet Harmony Tanzania, Kanisa la Mungu, lakini pia Gombo la Isaya kutoka kwa Karakata katika nafasi ya 3, na nafasi ya 2 uliweza kuisikiliza kutoka kwa Zanzibar SDA Choir kutoka Musoma. Hii ni kutoka Musoma bwana, Zanzibar kutoka Musoma, ilipenya katika nafasi katika chati ya 10 bora, na nafasi ya pili ndio nafasi ambayo wameweza kuikamata, wimbo unaosema Tulia. Mimi ni Prince Emmanuel, ninatulia sasa nikisubiri kura yako wewe ambaye unaweza kuipiga kuanzia sasa ili tukutane kipindi kinachokuja. Asanteni sana. Unaweza ukanitafuta kupitia namba 0711 28 78 28. Piga kura yako hapo ili tuweze kubarikiwa sote kwa pamoja. Na nafasi ya kwanza ambayo ninakuacha nayo ni kutoka kwa kundi zuri kutokea pale Chunya Makongorosi, wanafahamika kama The Hope of Believers Singers na wimbo unaosema Ndugu Tafakari. Nafasi ya kwanza hiyo. Asante neno Prince Emmanuel. Unaweza kufuatilia pia kipindi hiki kupitia YouTube channel ya Prince Ema. Kwa heri.
Ebu ndugu, tafakari upendo wake Bwana, anatulinda na kutupatia afya njema, akabariki kazi zetu. Ndio maana leo tuko hapo, shukuru Mungu. Hebu ndugu, tafakari upendo wake Bwana, anatulinda na kutupatia afya njema, akabariki kazi zetu. Ndio maana leo tuko hapo, shukuru Mungu. Bwana wetu, sifa na shukrani, unastahili Bwana. Upendo wako ni mkuu kwetu, ndio maana tunashukuru. Bwana wetu, sifa na shukrani, unastahili Bwana. Upendo wako ni mkuu kwetu, ndio maana tunashukuru. Japo kuna changamoto tunazozipitia zilizo ngumu, zinazotuacha na maswali, pengine Mungu ametuacha. Tuamini leo, Mungu kamwe hawezi kutuacha. Japo kuna changamoto tunazozipitia zilizo ngumu, zinazotuacha na maswali, pengine Mungu ametuacha. Tuamini leo, Mungu kamwe hawezi kutuacha. Bwana wetu, sifa na shukrani, unastahili Bwana. Upendo wako ni mkuu kwetu, ndio maana tunashukuru. Bwana wetu, sifa na shukrani, unastahili Bwana. Upendo wako Ni mkuu kwetu, ndiyo maana tunashukuru. Bwana wetu, sifa na shukrani unastahili Bwana. Upendo wako ni mkuu kwetu, ndiyo maana tunashukuru. Kuna habari njema kutoka juu.
Tomasi akamuboria omonene titomanyeti.
Us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time.
Tumtazame Yesu,